بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وإذن يا الله جل وعلا leo tutaendelea na majlisi yetu miongoni mwa mfululizo wa majalis maalumu ambazo tumezipangilia kwa ajili ya kulibainisha jambo baya na la hatari la bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeeleza huko nyuma kwamba katika matendo au katika amali mbaya ni mtu kuzusha katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo akalinasibisha na dini. Jambo hili halikubaliki katika Uislamu. Mtu yoyote atakayezusha jambo ambalo halikufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana tukisema kwamba halikufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya kwamba yeye hakulifanya wala hakuliamrisha, wala wale wapokezi wanaopokea kutoka kwake mafundisho ambao ni masahaba zake hawakulifanya jambo hilo wala hawakulifundisha. Kwa jambo ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwa na hili nalo ni katika utaratibu wa dini, au amelifundisha kwa njia ya ulazima au kwa njia ambayo si ya ulazima. Kuliingiza jambo hilo katika dini ili lihesabiwe nalo ni katika mambo ya dini ni jambo baya sana lisilofaa. Na katika madhara yake tumewahi kueleza baadhi ya madhara hayo. Miongoni mwayo ni kudai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefanya khiana katika risala aliyopewa. Na haya hayatoki kwenye vinywa vyetu au kwa utashi wa nafsi zetu tu, ni maneno yametoka kwenye kinywa cha imamu anayezingatiwa katika Uislamu. Na yeye pia hakuyachukua tu juu juu, ameyachukua maneno haya kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imamu Malik mmoja katika wanawachuoni wakubwa wanaozingatiwa katika umma wa Kiislamu, Ahlu Sunnah wal Jamaa. Ukimtaja al-Imamu Malik bin Anas, wao wanafahamu ni nani na ana nafasi gani. Yeye ndiye anayesema man ibtadaa bid'atan faraaha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khana ar-risala. Yeyote atakayezusha uzushi wa aina yoyote, basi huyo atakuwa ameshadai ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amefanya khiana katika ujumbe aliopewa, amefanya khiana katika risala. Maana utakuwa wewe umegundua kitu muhimu sana katika dini ambacho alitakiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifikishe, lakini hakukifikisha, amefanya khiana, amekificha. Katika maelezo yake akatoa ushahidi wa aya, kisha akamalizia hukumu akasema, fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu alyawma dina.
Basi lile ambalo hapo katika wakati huo alikuwa ni dini halitaweza kuwa hivi leo ni dini, haliwezi kuwa katika dini jambo hilo. Kwa hiyo kujenga mazingira hayo ya kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo baya sana, laiti wenye kufanya hivyo wangelijua. Lakini jambo jingine ni kwamba wewe utakayetenda amali hiyo, ukiwa wewe ndiye uliizusha au umetenda lile lililozushwa, basi amali yako hiyo haitakubalika kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yeyote atakayezusha katika dini yetu hii jambo lisilokuwamo, jambo ambalo halimo, amezusha na hilo lenye kuzusha ni jambo ambalo halimo, ndio wasifu wake, basi jambo hilo ni lenye kukataliwa, lenye kurudishwa. Ukisema mimi sijazusha, lilizushwa hapo kale, pia hadithi imekuja kwa lafzi jingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yeyote atakayetenda amali yoyote ambayo haiko katika amri yetu, basi hiyo ni yenye kukataliwa, ni yenye kurudishwa. Kwa hiyo hii ni hasara kwa wanaotenda amali za kizushi ambazo zimezushwa katika dini, imma kwa nia nzuri au kwa nia mbaya. Unaweza ukazusha amali kwa nia njema tu, hiyo nia njema yako haitakusaidia kwa yale maneno ya sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, wa kam min muridin lilkhairin lan yusiba. Watu wangapi wanakusudia khairi lakini hataipata? Wangapi, mara ngapi? Wa kam min muridin, ni mara ngapi mwenye kukusudia khairi lan yusibahu, hataipata, hataweza kuipata khairi hiyo. Kwa hiyo nia njema halilifanyi jambo baya likawa zuri. An-niyatu alhasana la taj'alu as-sayyi'ata hasanatan wala albid'ata sunnatan. Nia njema haiwezi kulifanya jambo baya likawa zuri, wala haliwezi, nia njema haiwezi ikaifanya bid'a kuwa ni sunna. Hili lazima tulitanabahi nalo. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefanya amali ya kimakosa akidhania ni kheri kwa kutokujua, kama ni mwanachuoni mujtahid atapewa udhuru kwa jitihadi yake, na kama mtu amemfuata mwanachuoni ambaye ni mujtahid akidhania kwamba ni kheri na haijambainikia hujja, fa amruhu ila Allah azza wa jalla. Lakini baada ya kusimamishwa hujja ukaambiwa kwamba hili halipo, hapo hutakiwi kuleta hoja kwamba mbona fulani, kwa sababu sisi katika Uislamu yoyote asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na jambo lolote ambalo haliko katika njia ya as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, basi jambo hilo litakuwa ni mardud, halikubaliki maadamu jambo hilo lipo katika mtiririko wa ibada au limewekwa katika njia ya ibada, jambo hilo halitakubalika. Nimetanguliza maneno haya kwa sababu ya haya ambayo nataka kuyazungumzia leo. Sisi tunataka kuyazungumzia mambo ya uzushi na hasa alihtifalatu bilmaulidi an-nabawi, mikusanyiko ya kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ihtifal ni ijtimau ala shay'in bil masarra, ni watu kukusanyika juu ya kitu fulani kwa kufurahi au kwa kukifurahikia kitu hicho. Suala ambalo liko katika meza yetu Ni suala la watu kuyafurahikia au kukusanyika na kufurahika kwa ajili ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, jambo hili amelifunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imma kwa maneno ya wazi au kwa maneno ya ishara? Iko ishara au maneno ya wazi kwa jambo hili? Je, ishara hii au maneno haya ya wazi, wale wapokezi wa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio watendaji wakuu wa kwanza katika umma huu walielewa kwamba maneno haya maana yake ni hii, natakiwa tufanye hivi. Ishara hii inatuashiria kwamba tunatakiwa tulifanye hili. Je, hili ni katika yanofaa? Kwa hiyo katika meza yetu leo tutazungumzia suala la watu kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, jambo hili lina ushahidi kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Je, jambo hili ni ada na si katika ibada? Niliwahi kugusia katika darasa zilizopita hapo nyuma, lakini leo nitakariri kidogo kama kukumbusha tu. Watetezi wa mambo haya mambo ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza sisi na wao tunakubaliana kwenye jambo moja la msingi sana. Jambo lenyewe ni kuwa mambo haya hayakuwahi kuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, hayakuwahi kufanywa kabisa, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba, mpaka kikaisha kizazi chao. Kikaja kizazi kingine cha attabi'in, watu ambao hawakuwahi kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waliwadiriki waliomdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wamewadiriki masahaba, na wao wakajifunza Uislamu kutoka kwa hao masahaba, na baadhi yao hao masahaba walikuwa ni baba zao, wengine wajomba zao, walimu wao na mashehe zao. Wakachukua ilmu kutoka kwa masahaba. Kizazi hiki nacho kilikuwepo, kikaishi, kikaondoka. Jambo hili hawakuwahi kulifanya wala hawakuwahi kutoa ishara yoyote kwamba jambo hili lifanyike. Baada ya kizazi hiki cha mabwana hao wakubwa kuondoka, kikaja kizazi kingine, watoto na jamaa na ndugu na wengineo katika Waislamu waliofuatia hawa waliodiriki masahaba. Hili kundi hili la tatu hili ni kundi la watu ambao hawakuwadiriki masahaba, wamewadiriki wanafunzi wa masahaba. Hiki ni kizazi kingine kilichokuja, na hii ni jaili mpya, kizazi kingine kipya kilikuja baada ya kile kizazi cha masahaba, kisha kizazi cha wanafunzi wa masahaba, kisha kizazi cha wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Kizazi hiki kimesheheni idadi kubwa kabisa ya maulama wa Kiislamu, na kwa uzuri sasa katika wakati wao ndipo palipoanza kuandikwa vitabu vingi vya mafunzo ya Uislamu yaliyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika kipindi hiki pakawa pameandikwa misingi mingi ya dini ya kuwafundisha watu dini na kuielewa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kizazi hiki kimesheheni maimamu wa madhehebu mbalimbali katika fani mbalimbali za dini, akiwemo al-Imamu Malik. Imam Malik hakumdiriki yoyote katika masahaba, lakini amewadiriki waliowadiriki masahaba. Amewadiriki kama wakina Nafi' ambaye alikuwa ni maula wa Ibn Umar, amemdiriki Salim mtoto wa Abdullah ibn Umar, wamewadiriki na Az-Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri, na wengine wengi katika kina Rabi'atu Rai ambaye alikuwa ni shekhe wake mkubwa al-Imam Malik rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo kizazi hiki na wanafunzi wake al-Imam Malik waliokuwa katika tabaka yake yeye, wakiwemo kina al-Imam Shafi'i, Muhammad bin Muslim bin Qa'nab al-Qa'nabi, wakina Abdullah bin Wahbi na watu mfano wake yeye, kina Abdullah bin Mubarak al-Marwazi, kina al-Auza'i, wakina Sufyan al-Thawri, wakina Sufyan bin Uyayna, ومن أمثال هؤلاء من الكواكب الدراري رحمة الله تعالى عليهم. Jambo hili halikuwepo katika wakati wao wala hawakuligusia kabisa, bali Imam Malik ndio huyu ambaye tumetanguliza kauli yake akisema fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Mwanzo maneno yake anasema faman ibtadaa bid'atan fil islam faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, وذلك بأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala maneno haya yamepokelewa na mwanafunzi wake Ibn al-Majishun rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba Imam Malik amesikika akisema maneno haya na ashabuhu, yani ashabu katika madhhab ya Malik wameanakili maneno haya, wameingiza kwenye vitabu vyao kwa sanadi zilizokuwa safi. Kwa mambo haya hayakuwepo. Yalianza lini? Sisi na wao tukubaliana kwamba kutangaa kwake zaidi, kwanza wa mwanzo walioanzisha ni Ar-Rafidha, Mashia ambao wana mrengo wa Kikaramita, ambao ni Al-Ubaidiyun waliotawala katika nchi ya Misri, walikuweko katika mji wa Al-Qahira, Cairo, ndio wa mwanzo walioasisi jambo hili, wakaanzisha mawalid zaidi ya 10, 6 ndio zilizokuwa mashuhuri. Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, mazazi ya Fatima radhiyallahu anha, mazazi ya Al-Hasan radhiyallahu anhu, na mazazi ya Al-Husayn radhiyallahu anhu. Ngapi hao? 5. Na kusherehekea mazazi au birthday ya yule mtawala aliyekuwepo katika wakati ule, na mingineyo katika ayadi nyinginezo. Miongoni mwa hizo ni Idi ya Nairuz ambayo ni Idi ya Kimajusi, sikukuu ya Kimajusi, na nyinginezo walizozianzisha katika wakati wao. Kisha baadaye likatangaa jambo hili katika sehemu za Arbil huko sehemu za Iraq kwenye karne ya 7 au mwishoni mwa karne ya 6. Lakini hapo mwanzo jambo hili halikuwepo kabisa. Hii ni nukta ya msingi ambayo tunakubaliana. Tukiacha na maneno ya watu wengine ambao hawazungumzi kielimu, wanazungumza kwamba maulidi Mtume swalla salam akayasoma mwenyewe, Qur'ani imejaa maulidi. Hizi lugha nyingine tunaona hazina nafasi sana, lakini tuzungumza hawa ambao tukubaliana nao kwamba hili jambo halikuweko, bali hata baadhi ya wanawachuoni ambao sisi tunawakubali waliona kwamba jambo hili halina ubaya, wanakubaliana na fikra kwamba jambo hili halikuwepo, haikuwa katika amali as-salaf. Tutawataja wengine baadaye katika majalisi nyingine insha Allah, na kauli zao wanazozisema na ushuhuda wanaotoa kwamba jambo hili halikuwepo. Kwa hiyo nukta hii ni nukta ya kuishika muhimu sana, bali hata alipomwangalia mwenye As-Sa'iqa alilikubali hili, Sa'iqatul Muhriqa, mwanzo mwanzo katika kitabu chake amelikubali jambo hili kwamba halikuja ile karne ya 7 Hijiria, afu akajenga hoja juu yake. Je, kutokuja kutokuwepo katika karne hizo ni ushahidi wa kwamba halifai hilo jambo? Kama ndio hivyo basi, je, tarawehe katika zama za Mtume swalla salam ilikuwa ni rakaa 36 kama walivyokuwa wakifanya watu wa Madina? Mbona msemi kwamba hiyo bid'a? Akaita Jambo jingine ambalo ni jambo la kimjadala pia vile vile kulitazama kwa kina, lakini si hoja. Leo sio maudhui yetu. Maudhui yetu ni kwamba sisi na wao tunakubaliana kwa jambo hili halikuja ila baada ya karne tatu bora, iwe ni karne ya 4 au ya 5 au ya 6 ya 7 au ya ngapi, lakini tunazungumzia kwamba halikuwepo kwa ahlul quruni athalathati almufaddala, ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametupa amani sisi juu ya yale yanayotokea katika zama hizi katika mambo ya khairi, kwamba khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu walio bora kabisa ni wale waliokuwa katika karne yangu mimi, kisha karne ambayo inawafuatia wao, kisha ni ile karne inayofuatia hao. Bali ukiosoma kwenye Qur'an utaona kwamba inatutolea njia hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, kisha asema walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, wale waliotangulia wale wa mwanzo ambao ni muhajiruna na ansar, Allah amewaridhia wao. Wale waliotangulia wale wa mwanzo katika muhajirina na ansar, na wale ambao wamewafuatia hao kwa wema. Akafunga pale akasema walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao wamewafuatia hao kwa wema, kwa uzuri, kwa ihsan, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao watamridhia Allah, waradhu anhu, na wao watamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, au wao nao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ikamalizika mpaka mwisho. Bali tukatahadharishwa sisi tusikhalifu njia yao. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yoyote atakaye muasi na atakaye mukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushaqiq kwa maana yuani, akawa anapingana na kinzana na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu, alafu ikaikwa maneno pale, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, ambao waumini hao mwanzo kabisa inaingia hili kundi lililotajwa katika suratu At-Tauba, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, kwa sababu tumesema pale walladhina ittaba'uhum biihsan, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Sisi tutamuelekeza kule alikoelekea, kwenye lile alilolihtari yeye, lakini tutakwenda kumtia katika jahannam, tutakwenda kumchoma katika jahannam, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana kulifahamu kwamba hili kundi hili na hizi zama hizi zina nafasi kwetu sisi katika yale waliyofanya na yale walioyaacha katika jambo la dini yetu. Nimetanguliza kusema maneno haya kwa sababu baada ya kuangalia vitabu tofauti tofauti vya watetezi wa jambo hili la al-ihtifalat bil maulid an-nabawi, nikaona kwamba wanarithishana madai ya kudai kwamba sisi tumeamrishwa kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hoja ya msingi kabisa ambayo wanaijenga wao kama ndio mukaddima kwao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, na sisi tumeamrishwa tuifurahikie rahma. Maneno haya ameyazungumza Sheikh Muhammad ibn Alwi al-Maliki Katika baadhi ya vitabu vyake kama Adh-Dhakhair al-Muhammadiyya na katika kitabu chake Mafahimu Yajibu an Tusahhah na vitabu vyake vingine. Maneno haya pia ameyazungumza mwenye Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya ambayo nimekuja nayo pia leo hapa, ya Sheikh Yusuf Khattari Muhammad, asema Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adilla as-Sufiyya. Amelitaja hili na baadhi yao nitasoma mimi kwa nasi ya maneno yake katika ukurasa wa 135 alipokuwa azungumza jambo la nne, al-Maulid. Lakini pia mwenye As-Sa'iqatu al-Muhriqa hakubaki nyuma kwenye hili, kwa sababu kama tulivyoeleza yeye hufuata nyendo za Alawi al-Maliki na amenukuu kutoka kwake zaidi ya thuluthi ya kitabu, na sisi tumesema wa thuluthu kathir kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali mwisho wa kitabu chake akaandika mashairi na abiyati za kumsifia Alawi al-Maliki na kukisifia kitabu chake hiki As-Sa'iqatul Muhriqa. Ukisoma mpaka ukifika huku mwisho huku utazikuta zile abiyati za kumsifu Alawi al-Maliki. Nitakuja kumuelezea siku moja huyu Alawi al-Maliki na vitabu vyake alivyoviandika katika enzi hizo, katika zama zile. Maana baada ya kuandika vitabu vyake akavichapisha kule Misri, apigawa kisirisiri, na kuna mambo alikuwa kuna watu wakishirikiana nao wakifanya baadhi ya mambo ambayo silikuwa si sawa sawa. Darul Ifta ya Misri ikaandika barua al-Mamlakatu al-Arabia as-Saudia, kwa sababu huyu ni mtu alikuwa aishi Makka, Saudi. Akaitwa huyu, nitakuja kueleza siku moja inshallah. Akaitwa huyu mbele ya Sheikh Ibn Baz, mbele ya Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Humaid na wengineo masheikh kama watatu, na barua ile Darul Ifta ikasomwa mbele ya Lajnatu Daima, na yeye aliitwa akahojiwa, akajitetea kwamba kuna vitu vingine mimi vilinipita, kwa hivi na vile, makosa tu yalitokea. Nitakuja kumuelezea jambo lake insha Allah. Sasa bwana amenukuu sana kutoka kwake. Kwa ukiangalia zile dalili au zile hoja anazozitaja utakuta zinafanana. Sasa katika aliyosema kwenye ukurasa 29 anasema hivi: wa min al-adillati ala jawazi al-ihtifal bil mawlid an-nabawi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rahmatun. Qala Allah ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. وقال صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهداة. قال الإمام السيوطي في الجامع الصغير: رواه ابن سعد في طبقاته والحكيم في نوادره عن أبي صالح مرسلا، والحاكم عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال الشيخ حديث صحيح انتهى. Anaendelea mwenye As-Sa'iq, kisha anasema wa nahnu mad'uuna lilfarahi bifadli llahi wa rahmatihi haythu yaqulu al-mawla jalla wa ala qul bifadli llahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Idhan nuqimu ihtifalat al-mawlid lilfarahi bihi. Maana ya maneno haya, yeye anasema miongoni mwa dalili nyingi juu ya kufaa au juu ya kujuzu kukusanyika kwa ajili ya kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Amesema Allah aliyekuwa ametukuka, na hatukupeleka wewe Muhammad na hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe. Tumekupeleka wewe kuwa ni rahma kwa viumbe.
Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukutuma wewe, hatukupeleka wewe isipokuwa ni rahma kwa viumbe. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innama ana rahmatun muhdatun, hakika hapana vingine, mimi ni rehma niliyoletwa kwenu au nililetwa kwenu bure, nimeletwa kwa mimi ni kama hadia, muhdatu, mwenye kutolewa bure. Hakika hapana vingine, mimi ni rahma niliyoletwa kwenu bure. Na kule tumeambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukupeleka wewe isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe. Lakini yeye pia anathibitisha kwamba mimi ni rahma niliyotolewa bure kwenu nyinyi, mmepewa bure kabisa, balash. Qala al-Imam as-Suyuti fi al-Jami' as-Saghir, amesema al-Imam as-Suyuti katika kitabu chake kinachoitwa al-Jami' as-Saghir, alipoitaja hadithi hiyo akasema rawahu Ibn Sa'd fi tabaqatihi, ameipokea Ibn Sa'd katika kitabu chake at-Tabaqat, Tabaqatul Kubra yani. Wal Hakim fi nawadirihi, al-Imam al-Hakim fi nawadir al-usul, an Abi Salih mursala, kutoka kwa Abu Salih hali ya kuwa hadithi hii ni mursal. Wal Hakim anhu, na amepokea vile vile Hakim kutoka kwake, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala ash-shaykh, amesema shaykh, hadithun sahih, ni hadithi sahihi. Intaha, amemaliza. Sasa anasema baada ya kumaliza kunukuu, anasema mwenye as-Sa'iq sasa, wa nahnu, na sisi, mad'uuna lilfarahi bifadlillahi wa rahmatihi, na sisi ni wenye kuitwa, wenye kutakiwa kuifurahikia au kufurahikia fadhila za Allah na rehma zake. Tunatakiwa sisi tufurahikie fadhila za Allah na rehma zake. Haithu yaqulu al-Maula azza wa jalla, pale aliposema al-Maula azza wa jalla, qul, waambie, bifadlillahi, kwa sababu ya fadhila za Allah, wa birahmatihi, na kwa sababu ya rehma zake, fabidhalika, basi kwa hayo, falyafrahu, na wafurahike, wafurahike kwa sababu ya fadhila za Allah na kwa sababu ya rehma zake. Mambo mangapi hayo? Mawili. Rahma ni nini? Fadhila ni nini? Ni rahma ni nini? Si maudhui yetu leo kulieleza hilo kwa kirefu. Sisi tutanazal, tutarudi katika yale wanayotaka wao au vile ilivyo. Lakini ukirejea katika vitabu vya tafsiri, tafsiri za Qur'ani zenye kutegemewa, utaona wanaeleza kwamba fadlullahi ni alislam. Kwa hiyo wewe unatakiwa uandike kwamba katika mambo ambayo tumeamrishwa sisi tuyafurahikie, tufurahikie nini? Uislamu. Moja hiyo. Wengine wanasema fadlullahi ni as-sunna, ni sunna, sisi tufurahikie sunna. Na warahmatuhu, wanawachuoni wale wengine wa tafsiri wakubwa waliotangulia, kina Ibn Jarir al-Tabari, wakina Al-Qurtubi, akina Ibn al-Arabi, Ibn Kathir na wengi katika wenye kutegemewa, wakasema warahmatuhu al-Quran, rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala ni Qur'ani. Lakini Al-Alusi katika Ruhul Maani na wengineo katika muasirin pia wakapita kwamba warahmatuhu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na rahma yake ni mtume vile vile sallallahu alayhi wasallam. Sasa maneno yote haya ukiona wale wasema fadlullah liislamu, wengine wasema ni sunna, wengine ni kadha, na rahmatullahi ni Qur'ani, ni mtume, ni sunna, ni kadha wa kadha. Hapa hakuna tanaqub, kwa sababu hii inaitwa ikhtilafu tanawwu, na yote Yote haya unaweza ukayabeba yakawa maana yake ni moja, kwa maana kwamba tumeamrishwa sisi tufurahikie Qur'ani, tufurahikie Uislamu, tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuifurahikie sunna, tufurahikie mambo ya kheri. Yote haya tumeelewana. Sasa mimi nakubaliana na kwamba hapa fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala itakusanya Uislamu na mengineyo katika fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, bali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtume na nyinginezo kama Qur'ani na nyinginezo, ambayo ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna zimeitwa ni rahma. Sababu pia ni al-mufrad al-mudaf, mufrad tena mudaf. Neno linapokuwa mufrad likidhifishwa, basi linakuwa lafzi hilo linakuwa ya ummu. Na ukisoma ayat kwenye Qur'an utaona namna al-mufrad al-mudaf, bali vitabu vya usuli vyaeleza hivyo. Haya, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma na fadhila ni Uislamu. Fadhila ni Uislamu na rahma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukubaliane na nukta hizo mbili tu. Kisha shekhe huyu mwenye As-Sa'iqa baada ya kueleza haya akamnukuu mwenye kitabu Hiwaru ma'al Maliki, akaanza kumjibu maneno mengi, akamjibu kwamba hakumzingatia Al-Alusi kuni katika wanaochuoni wa tafsiri, mbona kadha wa kadha, akaeleza pale. Nilikuwa niyasome maneno ya Imamu Sheikh Abdullah bin Suleiman ibn Mani' alivyoeleza, alafu na majibu ya mwenye Sa'iqa, lakini naona kama wakati utarefuka, sababu kitu kikubwa yeye mzozo wake ulikuwa kwa nini mwenye Hiwaru ma'al Maliki hakumzingatia al-Imamu al-Alusi kuwa tafsiri yake ni tafsiri inayokubalika. Kwa nini? Na hali ya kuwa ni tafsiri inayokubalika, akataja hoja yake kwa kuchukua maneno ya Imam Sheikh Swabuni, Muhammad Ali Swabuni, kwamba amemzingatia kuwa ni imam katika kitabu chake At-Tibyan na vitabu vingine. Kwa nini wewe useme kwamba huyu hukumtaja yeye katika wanachuoni wenye kuzingatiwa, na yeye katika tafsiri yake imeeleza kwamba rahma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi akafungua mjadala hapo mrefu, mwisho akathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Lakini ni vizuri tukasoma kidogo, tumsikie mwenye Hiwaru ma'al Maliki anasemaje. Je, mwenye Hiwaru ma'al Maliki anakataa kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je, mwenye Hiwaru ma'al Maliki hakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma? Katika ukurasa huu wa 52 alipokuwa akimjibu Alawi al-Maliki akawa anasema, naki Alawi al-Maliki anasema thalith anna al-faraha bihi sallallahu alaihi wasallam matlubun bi amri al-Quran min qawlihi ta'ala qul bi fadli llahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu فالله تعالى أمرنا أن نفرح بالرحمة والنبي صلى الله عليه وسلم أعظم الرحمة قال الله تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Hoja ya tatu ni kwamba kumfurahikia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwenye kutakikana kwa amri ya Qur'ani kutoka kwenye kauli yake Taala, waambie kwa sababu ya fadhila za Allah na rehema zake, kwa hayo basi wafurahike. Allah aliyekuwa ametukuka ametuamrisha kuifurahikia rahma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio rahma kubwa. Amesema Allah aliyekuwa ametukuka, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe isipokuwa uwe rahma kwa viumbe.
Sasa anasema Sheikh Abdullah ibn Suleiman ibn Mani', la shak anna al-farah bihi sallallahu alaihi wasallam matlubun min ummati, hapana shaka kwamba kumfurahikia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwenye kutakikana kwa umma wake. Wala shakka annahu sallallahu alaihi wasallam rahmatun lilalamin, na wala hapana shaka kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa viumbe. Kwa hiyo tunaona kwamba mambo haya mawili Sheikh Abdullah bin Suleiman ibn Mani hakuyakataa, amekubali kwamba kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo linalotakiwa na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa viumbe. Sawa, isipokuwa akasema kitu kimoja, walakin alistidlal bilfarah bidhalika ala sifati almubtada'a biqawlihi ta'ala qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu istidlalu man yata'assafu an-nusus wa yukhdhi'uha lihawahu wa ma yuhibbu. Anasema lakini kutolea dalili kwa kumfurahikia hayo kwa sifa yenye kuzushwa, jari na majrur inataala katika istidlal, kutolea dalili kwa kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka, waambie kwa sababu ya fadhila za Allah na rehema zake, kwa hayo basi wafurahi, ni kutolea dalili kwa yule mtu anayezilazimisha nusus na kuziinamisha au kuzinyenyekeza kwenye matamanio yake na kwenye lile analolipenda. Kuitolea dalili hii aya hii kwamba ndio ushahidi wa hayo ni kutaka kutumia hawa ya nafsi na kutaka kuzilazimisha nususi zimhudumikie yeye. Kisha akataja kauli za wanawachuoni wakubwa katika wanawachuoni wa tafsiri kama Ibn Jarir, Ibn Kathir, Al-Baghawi, Al-Qurtubi, Ibn Al-Arabi na wengineo. Katika tafsiri zao zote hakuna hata mmoja aliyetaja kwamba rahma katika aya hii maana yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaeleza akasema makusudio ya fadhila na rahma ambazo zitakiwa zifurahikiwe, wa innamal maqsud bil fadli war rahmati al mafruhi bihima ma'anatuhu al-ayatu as-sabiqa li hadhihi al-aya, hakika hapana vingine makusudio ya fadhila na rahma yenye kufurahikiwa au zenye kufurahikiwa, hivyo viwili vyenye kufurahikiwa ni yale ambayo yamekusudiwa na aya iliyotangulia. Wa huwa qawluhu ta'ala, nayo ni kauli yake Allah aliyokuwa ametukuka, ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Enyi watu, hakika amewajilieni nyinyi mawaidha kutoka kwa Mola wenu na uponyo na dawa kwa yale yaliyomo katika nyoyo au katika vifua, na hali ya kuwa ni mwongozo na rahma kwa waumini. Wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, wa rahmatun lilmu'minin, na ni mwongozo na ni rahma kwa viumbe. Dhalika huwa alquranul karim, nayo ni Qur'anul Karim. Kweli Mtume صلى الله عليه وسلم ni rahma, lakini hawa kibaru mufassirina katika aya hii wakatafsiri kwamba hii fadhila na rahma ambayo inatakiwa watu waifurahikie ni ile iliyotajwa hapo nyuma kwenye aya iliyotangulia. ونزولا منا على رد مغالطة المالكي ونتعسفه في إخضاع النصوص لما يريد منها نورد بعضا من تفسير أهل العلم ليرى القارئ الكريم كيف سمح المالكي لنفسه بالجنوح والشطط في النظر، وشابه بذلك بعض الرافضة حينما قالوا إنما المقصود. Akaendelea kisha akastaja zile kauli za wanachuoni kama Ibn Kathiri, Ibn Jarir, Al-Qurtubi. Sawa, lakini nataka tufahamu kwamba Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani hakulikataa suala la kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم ni rahma na umma au watu katika wafuasi wake wameamrishwa kumfurahikia yeye. Hilo hakulikataa. Tumeelewana? Yeye anachokipinga kwamba tafsiri ya rahma katika aya hii, Tafsiri ya neno rahma katika aya hii, fadla na rahma katika aya hii, kuitafsiri kwa maana ya kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yeye hili walikibaru limufassirin, kwa sababu katika wanawachuoni wa tafsiri wamegawanyika katika tabakati, sawa. Kuna wale wakubwa wa zamani waliotangulia, halafu kuna mutaakhirun waliokuja baadaye. Al-Alusi ni mtu amekuja miaka haifiki 300 iliyopita, rahmatullahi ta'ala, imam anazingatiwa kwenye tafsiri, unanielewa? Yani si kwamba hamna kitu, sisi hatusemi hivi, kama kuna milahadhati na kadha kama tafsiri nyingine zilivyo, lakini unapotaja kibaru mufassirin, utajwa kina Ibn Jarir al-Tabari, utajwa kina al-Baghawi, utajwa kina al-Qurtubi na wengineo kama kina Ibn Kathir na wengineo. Hawa ni katika wanawachuoni wakubwa. Hata Ibn Kathir amekuja mutaakhira. Hawa hawakutafsiri hivyo kuonyesha kwamba kauli yao pia inazingatiwa. Kumbe rahma inaweza ikawa ni kitu kingine ambaye si Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hapa hasa ukizingatia as-sawabiq wal lawahiq, aya zilizotangulia na aya zilizokuja mbele baadaye, mtiririko wake na ile siyaki na mchungu wa maneno inaonyesha kuna kitu kinazungumziwa hapa na ile aya nyuma yake kwamba ilikuwa inazungumzia Qur'an, sawa. Sasa kuilazimisha aya hii kwamba lazima iwe hivyo, basi pia huwezi kuikataa hiyo tafsiri nyingine ya kwamba hapa muradi wake ni Al-Qur'an. Kwa hiyo hata sisi tumeamrishwa tufurahikie Uislamu, tuifurahikie Qur'ani, tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tufurahikie vingine ambavyo vimeitwa kuwa ni rahma na ni fadhila. Tukisema fadhila inaenea na rahma inaenea, na a'dhamu rahma irsalu nabii sallallahu alaihi wasallam, na rahma kubwa ni kupelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na hivyo vingine pia vasherehekewa, vafurahikiwa. Kwa sababu tumeamrishwa tufurahike sisi. Kwa hiyo tumeamrishwa tufurahikie Uislamu. Ilikuwa min almafrudhi tuweke sherehe maalum kwa ajili ya Uislamu ili tutekeleze amri. Tuweke sherehe maalum kwa ajili ya Qur'an, kama ni usiku wa kuteremka kwake unafahamika, Qur'an imeelezea ni usiku gani. Kwa ilikuwa tufurahike kwa ajili ya hili na kumfurahikia Mtume swalla salam, tufurahike katika kuzaliwa kwake na tufurahike katika kupewa kwake utume, kwa sababu Qur'ani yenyewe pia tunaonyesha ya kwamba katika rehema kubwa ni irsaluhu sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ilikuwa ile siku ya kupewa utume nayo ilikuwa ni siku ya kufurahikia nayo, ili tutekeleze fabidhalika falyafrahu. Kadhalika sunna, tutafute siku tuifurahikie sunna na mingineyo ambayo hujulikana kuwa ni fadhila na rahma. Tumeelewana? Sheikh Abdullah ibn Suleiman bin Mani alitaka kumuingiza kwenye uchochoro huo, yeye hakuelewa tu, sijui mwenyewe kama alielewa, lakini mwenye saika yeye hakuelewa hivyo, akaleta hoja za kimantiki. Tutaziangalia kidogo baada ya adhan insha Allah. Tayib, katika hili la kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni rahma, na katika aya hii tumeambiwa sisi tuifurahikie fadhila ya Allah na rehma za Allah, fadhila za Allah na rehma zake. Kwa hiyo miongoni mwa dalili za kuonyesha ya kwamba sisi au ni jaiz kufanya ihtifalati za maulid ni kwa sababu sisi tumetakiwa na tumeamrishwa tuifurahikie hiyo rahma, ambayo rahma yenyewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mwenye Sa'iqa yeye amenukuu maneno kutoka kwa al-Imam al-Alusi alipokuwa akisherehesha aya hii kwenye juzuu ya 11 ukurasa wa 140 kwa mujibu wa chapa yake, akieleza kwamba muradi wa fadhila na rahma imetakuwa ni jinsi na itaingia katika kuja Qur'ani katika fadhila na rahma kuingia kwa mwanzo kabisa, kwa ule mwanzo, na hilo linatiliwa nguvu vile vile, na kwamba muradi, yani kutiliwa nguvu yaliyokuwa kwa Mujahidi kwa muradi wa fadhila na rahma ni Qur'ani. Kisha akataja hadithi kutoka kwa Anas, kisha pia vile vile akawanukuu mashekhe wawili, Sheikh Abdul Hayy Al-Amri mujibu wa chapa mpya na Abdul Karim Murad katika vitabu vyao, katika kitabu chao At-Tahdhir min al-Iqtirar bima jaa fi kitab al-Hiwar. Yani bwana hao bwana wawili wanamjibu mwenye hiwaru ma'a Malik, hiwaru ma'a al-Maliki ambaye ni Sheikh Abdullah bin Suleiman bin Mani'. Hao mabwana wawili wakamkosoa, wakataja kwamba wanawachuoni kama kina Imamu Al-Alusi wanathibitisha kwamba rahma, fadhila na rahma imetakuwa ni jinsi, lakini pia vile vile yani ni jinsun shamilun likulli anwa'i rahma kanat imanan au hidayatan au qur'anan au rasula. Baada ya kuwanukua hao mashekhe wawili, mwenye Sa'iqa akaleta pale maneno ya Al-Busiri, rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tashau. Pia akanukuu tena kutoka kwa hao mabwana wawili, akaendelea mpaka alipomaliza kunukuu, anasema qulna, sisi tunasema. Hapa ameandika hivi qulna, sijui kwa nini kaandika hivi, lakini kwenye kitabu cha asili kule ameandika falana. Kitabu kina makosa mengi sana, hii chapa ya pili, kwa sababu sema qulna an nurakib, maneno yasimame. Okay, falana an nurakiba muqaddimataini, basi itajuzu kwetu sisi kupandanisha muqaddima miwili, sughra wa kubra, lishakli alawwal. Akataja masala ya kimantiki hapa, kwa maana kwamba muqaddima sughra wa kimantiq Muhammadun rahma. Kwa sababu maneno kama siku moja nilimsikia mtu alialikwa katika sehemu fulani akazungumzia kuhusu Maulid, iko kwa YouTube, sio iliondolewa hivi, lakini akawa yule mtu anazungumza, nikajua tukanyofoa hapa, akawa anazungumza mambo ya kimantiki, sema alikosa ule ufasaha wa kulieleza lile jambo, lakini anasema kwamba muqaddima sughra ni Muhammadun rahma. Sawa, Muhammad ni rahma, na muqaddima al-kubra kullu rahma fanahnu mad'uuna lilfarhi biha. Kimantiki ile, kila rahma sisi ni wenye kutakiwa, ni wenye kuitwa kwenye kuifurahikia. Muhammad ni rahma, na kila rahma sisi tumetakiwa tuifurahikie. Natija itakuwa ni nini? Muhammad mad'uuna lilfarhi bihi, itakuwa Muhammad sisi tumetakiwa tumfurahikie. Ndio mantiki hiyo inapotuambia. Sawa, Muhammad ni rahma, muqaddima sughra, muqaddima almuqaddimatu alkubra nahnu mad'uuna lilfarhi biha, natija nahnu mad'uuna lilfarhi bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Takuwa natija iko hivyo. Sawa. Kisha akataja maneno yaliyo katika sulam ya kimantiq, walilmuqaddimati ashkalun faqat arba'atun bihasabi alhadd alwasat hamlun bisughra wad'uhu bikubra yud'a bishakli awwal wa yudra. Akataja maneno haya.
Sawa. Sasa unataka kujua kwamba ni kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba hizi mantiki hizi hazimnufaishi mtu mpumbavu, haihitaji mwerevu wala haimnufaishi mpumbavu. Yani wewe ukishakuwa na werevu Allah aliyokupa na dhakaa na ukafahamu na kuwa na ilmu ya kufahamu nusus za kitabu na sunna, ukishakuwa na hali hiyo huhitaji mambo haya, hizi muqaddimat mantiqiyya. Sawa. Na mtu anapokuwa amezaliwa ana upumbavu fulani, hata asome mantiki mpaka afidikie upande wa pili, haiwezi kumsaidia kumnufaisha, atabaki kuwa mpumbavu. Tumeelewana? Sihusishi na haya yaliyo kwenye kitabu, nazungumza tu kwa ujumla. Mtu asije kaona basi itabidi sisi tusome mantiki, utapoteza umri wako. Sawa? Haya, ilikuwa tujibu na tuwe maelezo ya kimantiki hivyo hivyo, lakini baada ya kusema haya haina haja kutumia utaratibu huo, tutazungumza tu kikawaida kwa akili za kawaida tu, alafu wao tumie mantiki nyingine ya kujithibitisha. Sisi hatujalikataa kwanza hili tangu mwanzo, na nimenukuu maneno ya nani? Ya Sheikh Abdullah bin Suleiman ibn Mani katika kitabu chake Hiwaru ma'a al-Malik, kwamba hapana shaka kwamba nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, hilo halina shaka, wala hakuna shaka kwamba sisi tumeamrishwa tumfurahikie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumekubaliana hivyo, hata mimi nasema hivyo hivyo, na sote tunakubaliana hivyo kwamba hizo miongoni mwa hizo rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini rahma lilmu'minin, ni rahma kwa waumini, ni rahma kwa waumini kama ilivyokuwa Qur'ani ni rahma lilmu'minin. Sawa, haiwahusu makafiri. Yeyote atakayemkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekataa Qur'ani itakuwa ni nikma, sio rahma kwake, ni wabalun alayhi. Tumefahamu? Haya, tutoke hapo. Baada ya kuwa sisi tumekubaliana bila ya kutaka hizo mukaddimatu mantiqia, sawa, turudi sasa katika uhalisia sasa wa maamrisho katika sheria. Maana Alawi al-Maliki asema hivyo, huyu anaitwa Yusuf Khattar Muhammad, shekhe huyu mwenye al-Mawsu'atu al-Yusufiyya fi bayani adillati sufi, asema hivyo hivyo. Sawa, wote hawa watakutuambia kwamba sisi tumeamrishwa tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye katika al-Mawsu'a anasema fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa ar-rahmatul uzma, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ndiye rehema kubwa. وقد أذن الله لنا بالفرح والسرور بمولد تلك الرحمة. Ya kauliza akiongeza maulidi kwa sababu aya inasema ma arsalnaka bil irsali. Sawa, aya inakuja wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahma kwa viumbe. Sawa, pale inasema ni rahmatan lil mu'minin, rahma kwa viumbe, lakini irsalu nabii sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa viumbe, lakini pia ni rahma kwa waumini. Kwa nafuta ile kauli ile illa rahmatan lil alamin, isipokuwa ni rahma kwa viumbe. Sasa anasema sisi Allah ameturuhusu, ametupa idhini sisi kufurahikia mazazi ya rehma hiyo. Qala ta'ala kul bifadlillahi wa birahmatihi, kwenye al-mawsu'at al-yusufiyya ataja kwamba sisi tumeruhusiwa kusherehekea mazazi ya rehma hiyo. Katika aya hakutajwa mazazi, haikutaja kufurahika huku ni wakati wa kuzaliwa au wakati wa kupewa utume au wakati wa hijra au wakati wa kufru. Haikutaja jambo hili. Sawa? Na kama huo Uislamu, je, ni pale Uislamu ulipoletwa au baada ya kutimia kwa kufariki Mtume swalla salam au kwa kushuka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum? Haikutaja jambo hili. Sawa? Tumeelewana? Kwa hiyo haikutaja, lakini yeye akachomeka kijineno pale. Na sisi tumepewa idhini ya kufurahikia mazazi ya rehema hiyo. Kwa kauli yake Allah akataja kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Kisha akaeleza maneno ya Suyuti vile vile katika tafsiri yake kwamba fadlullahi alilmu wa rahmatuhu Muhammad. Kwa hiyo pia tusherehekee kuhusu, tufurahikie kuhusu elimu. Kuna mengi ya kufurahikia: elimu, Qur'ani, Mtume, Sunna, Uislamu, vyote ni vitu vya kufurahikia. Sasa baada ya haya mimi nataka kusema nini? Nataka kusema hili: ikiwa sisi ni Waislamu tumeamrishwa tuvifurahikie hivi vyote, nitavitaja kama vitu vinne au vitano. Tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuifurahikie Qur'ani, tufurahikie Uislamu, tufurahikie Sunna, tufurahikie ilmu. Vyote vinaingia katika fadhila na rahma. Sawa? Tuifurahikie sasa. Tuamue kuifurahikia, tuifurahikie. Tumeshakubaliana kwamba tufurahikie vitu, tufurahikieni. Tufanyaje? Hili ni jambo la kwanza muhimu sana. Lakini kabla ya kufanya hivyo, tunataka kujua hii amri iliyokuja faliyafrahu ni amri ya aina gani? Kwa sababu sisi tunaposoma katika vitabu vya elimu tunakuta hizi amri zinagawanyika. Kwa mujibu wa kanuni na misingi ya kisheria ni kwamba asili katika amri ni kufahamisha uwajibu mpaka ikipatikana dalili au ishara inayoonyesha kuwa imekusudiwa kinyume na asili hiyo. Na ndio maana An-Nadhim katika Al-Waraqat, yani Al-Imriti, anasema bi sighati fa'al falwujubu huqiqa haythu al-qarinatu intafat wa utliqa. Bi sighati fa'al, kwa tamko la if'al, falwujubu huqiqa, uwajibu umethibiti au umethibitishwa, haithu alqarinatu intafat wa utliqa, pale karina ikikosekana na ikitalikiwa, ikiletwa amri kwa itlaqi, falyafrah kwa itlaq, amri inakuwa ni alwujub. Kwa hiyo tunarudi tena, ala, kumbe kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuifurahikia Qur'ani, kufurahikia Uislamu, kufurahikia Sunna, kuifurahikia ilmu ni wajibu. Kwa nini? Kwa sababu amri imefanywa itlaq, na asili katika amri ni amri ya ujubu. Sawa sawa hapo? Kwa sababu amri ziko katika aina nyingi. Ukiacha amri ya wujubu, kuna amri nyingine inaweza kuwa amri ya unadhib, ikawa ni sunna, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nur aya 33, walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Aya 33 sura An-Nur. Na wale ambao wanataka mkataba miongoni mwa wale ambao imemiliki mikono yenu ya kuume, yani wale watumwa ambao nyinyi mmewamiliki na wanataka kuandikishiana na nyinyi, basi andikianeni nao mkijua kwa wao kheri. Amri ya nadri wanaeleza ile wanaochuoni. Na amri ya irshad, yani amri kutoa mwongozo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika suratul Baqara ya 282, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, enyi ambao mmeamini, Enyi mlioamini, pindi mkikopeshana kwa deni lolote hadi muda maalum, basi liandikeni. Na pia aliposema wa ashhidu idha tabayatum, na wekeni ushahidi pindi mnapouziana. Hii ni amri ya irshadi, sio ya wajibu. Hapa nataka nitoe tambii kidogo. Katika upande huu wa masufi hapa Tanga, yuko shekhe mmoja huwa anapenda sana kuzungumza katika misiba hii. Awaambia watu kuna mambo ukiyafanya, yani mtu ukikopeshana mwenzako na usiandike wapata dhambi. Azungumze hivyo hivyo, sawa. Alafu dua ya mwenye kudhulumiwa hairudi kama wewe umedhulumiwa. Lakini kama umedhulumiwa kwa kuwa ulikopeshana mwenzako alafu kuandika, dua yako haikubaliwi kwa sababu wewe sio madhulumu. Hili jambo nalizungumza sana na mashehe wako wamtazama tu. Ni jambo la kimakosa kabisa, kwa sababu hii si amri ya wujubu, hii ni amri ya irshad. Mtume swalla salam anatoa mwongozo tu katika hili, tumefahamu. Lakini jambo analikariri, anazungumza katika minasaba, kila akipata munasaba azungumza yeye mbele mbele, hasa minasaba ya mazishi. Waislamu bwana, wewe unakukopa alafu uandike, upata dhambi. Na yeye mwenyewe huwa aya anasema Kiswahili, yani mara nyingi hazitamki hivi, sio anakimbia kitu gani, hata hadithi. Wallahu a'lam. Lakini mimi kwa sababu ni amana ya kielimu nilizungumze, sikumtaja, lakini watu wengi wa kimji na nini wanamjua ni nani. Kadhalika amri inaweza ikaja kwa ibaha, yani kuhalalisha jambo na kulijuzisha kwamba hili ni jambo mubah, jambo jaiz. Katika suratul Maida aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allahi wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amina al-bayta al-harama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana wa idha halaltum fastadu. Mahali shahidi ni hapo, enyi mlioamini, msihalalishe alama za dini ya Allah, wala msihalalishe mwezi mtakatifu kupigana vita katika mwezi huo, wala mnyama aliyetolewa hidaya kwa ajili ya haram, sawa, wale wenye kufungwa katika miti ya Makka, wala wenye kuikusudia nyumba takatifu, hali ya kuwa wanatafuta fadhila zitokazo kwa Mola wao na radhi. Kisha akasema, na mkifungukana ihramu basi endeleeni kuwinda, nendeni mkawinde. Ni amri ya ibaha kwamba sasa mlikatazwa, sasa ni halali. Na kuna amri inakuja saa nyingine ya tahdid, yani utisho, atishwa mtu, kama alivyosema Allah katika sura Fussilat aya 40, innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alayna afaman yulqa fi an-nari khayrun amman ya'ti aminan yawma al-qiyamah. Mahali shahid, i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Kwa hakika wale ambao ukingeuka katika aya zetu hawajifichi juu yetu, wale wanaopotoka wakaziacha aya zetu wao hawajifichi kwetu sisi, tunawajua. Hivi yule ambaye atatupwa katika moto ndiye mbora au yule ambaye atakuja hali ya kuwa ni mwenye amani siku ya Kiyama? Fanyeni mtakavyo, fanyeni yale mnayoyataka, i'malu ma shi'tum, fanyeni mnayoyataka. Amri ya tahdid, utisho, anatishwa mtu hapo. Kwa hakika yeye Allah kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi. Kadhalika kuna amri inaweza kuja ni amri ya takwini, kuumba, amri ya uumbaji. Amesema Allah katika sura Yasin aya 82, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hakika hapana vingine amri yake Allah pindi anapolitaka jambo lolote analiambia kuwa, basi nalo linakuwa. Kun ni amri ya takwini. Na kadhalika kuna amri ya indhari, kuonya, kama alivyosema Allah katika sura Ibrahim aya 30, qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar, waambie stareheni kwa muda mchache, stareheni, hakika marejeo yenu ni motoni. Lakini pia kuna amri Ya ilimtinan, kusimbulia neema, kama alivyosema Allah katika suratul An'am aya 142, kulu mimma razaqakumullah wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kuleni katika vile ambavyo amewaruzukuni Allah, kuleni. Anafanya imtinani Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna amri ya ikram, yani kukirimu, udkhuluha bisalamin aminin, katika suratu Al-Hijri aya 46. Wataambiwa ingieni kwa salama, udkhuluha, ingieni, bisalami, kwa salama, ingieni hiyo pepo hali ya kuwa ni wenye amani. Na kuna amri ya ihana ya tisa hiyo, yani kutweza, kumdhalilisha mtu. Mtu anaambiwa akiwa motoni, dhuq innaka antal azizul karim. Ataambiwa kafiri, onja adhabu, kwa hakika wewe ni mtukufu mheshimiwa, bwana mkubwa, onja adhabu mheshimiwa wewe. Lakini anatwezwa pale. Kadhalika kuna amri ya taswiya, kufanya sawa, kulinganisha sawa, kama ilivyokuja katika sura Tur aya 16, islauha fasbiru au la tasbiru sawaun alaykum, uingieni moto, uvumilieni au msiuvumilie, ni sawa sawa juu yenu. Na aya nyinginezo nyingi, au kuna aina nyingine nyingi tu za amri, kama amri ya dua, yani maombi na kadhalika. Sawa. Sasa nataka kuuliza, amri hii ni amri gani? Ya tahdidi, tutishwa hapo, faliyafrahu, ha na afuraike, au ni amri ya ujubu? Tumewajibishiwa sisi kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Tumefaradhishiwa na kuwajibishiwa sisi kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuifurahikia Qur'an, kufurahikia Sunna, kufurahikia ilmu, kufurahikia nini tena, al-Islam, na vyote vinavyoitwa rahma na fadhila tuifurahikie. Sasa labda turudi katika, sijui nizungumze lugha gani. Kama ndio hivyo, inaonyesha wazi kabisa hili jambo ni jambo la kiibada, ni wajibu. Sawa. Sasa ni ibada mahdha au ghairu mahdha? Turudi kule tulikotoka mwanzo. Suala la mtu kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifurahikia Qur'ani na Uislamu na Sunna na ilmu na mengineyo katika mambo ya kheri ni ibadatu mahdha. Sawa, ni ibadatu mahdha, halina upinzani jambo hili. Sasa suali lingine linakuja, tujali ni ibadatu mahdha. Je, ibada hii ni mutlaqa au ni muqayyada? Nikisema mutlaqa au nikisema muqayyad, maelezo yalishapita huko nyuma. Nikisema kwa sababu ibada iko katika aina mbili. Kuna zile ibada zilizowekewa mitindo maalum au mahali maalum, yani zimefungwa kwa mitindo maalum, au zimefungwa kuwa zifanyike mahali maalum, au zimefungwa zifanyike wakati maalum, au ibada imefungwa ifanyike kwa idadi maalum. Kwa hiyo ikiwa katika sura hiyo itakuwa ni ibada muqayyada, sawa, ibada iliyofungwa katika kifungo maalum, ima kwa mtindo au kwa mahali au wakati au idadi, sawa, na mfano wa hayo, ikawa imefungwa kwa aina hiyo, ambayo ibada hiyo ni muqayyada. Tumeelewana? Au inaweza ikafungwa kwa yote hayo, ikawekewa namna maalum, mtindo maalum, tena kwenye mahali maalum, tena kwa wakati maalum, tena kwa idadi maalum. Tumeelewana?
Hiyo itakuwa ni ibada inaitwa muqayyad. Jambo kubwa la kulichunga ni kuhakikisha kwamba huo utaratibu uliowekwa na sheria, namna sheria ilivyoifunga ibada hiyo, kuhakikisha kwamba wewe unatekeleza kama ilivyowekwa bila ya kubadilisha kitu chochote. Kwa mfano, swala ya janaza, tunapomswalia mayiti, hii ni swala imewekewa utaratibu wa mtindo maalum, na katika mtindo wake ni kuwa swala hii haina rukuu wala haina sujudi. Kwa hiyo haifai kwa mtu yoyote, hata kama ana akili ya kiasi gani, genius, ni mtu filosofi kubwa kabisa, anajua mambo mbalimbali kwa kifalsafa, au ni mwana wa chuoni aliyebobea mno katika mambo ya kisheria, haitajuzu kwake yeye kuingiza rai na kuweka mtindo tofauti na huu uliowekwa na sheria. Sawa? Au ibada zilizowekwa mahali maalum, kwa mfano tawafu, kutufu, au sa'i, kwenda sa'i baina ya Safa na Marwa, ni jambo limewekwa mahali maalum. Kufanya hivyo ni ibada, ni kutembea tu, utembee kwenda kule, wewe urudi huku, utembee kwenda kule, lakini pale sasa inakuwa kutembea kwa pale ni ibada na pamewekwa kwenye mahali maalum. Kuzunguka katika Al-Kaaba ni ibada imewekwa pale tu, mahali maalum. Kuihamisha kuipeleka mahali popote isiyokuwa pale ni makosa. Kwenda kazunguka mbuyu, kwenda kazunguka kaburi, kwenda kazunguka msikiti, au kazunguka kaburi la shekhe wako mwenyewe au muadhama wako, ukaenda haifai. Na mfano mwingine, ibada ambayo imewekewa wakati maalum ni kama swala za faradhi, saumu ya Ramadhani, hija na mfano hivyo. Haifai kuzitoa ibada hizo nje ya wakati wake uliowekwa na sheria. Tumeelewana? Kwa nini? Kwa sababu ni ibada tu muqayyada. Mfano mwingine ni ibada iliyowekewa idadi maalum, kama rakaa katika swala za faradhi, idadi za siku za kufunga katika mwezi wa Ramadhani, nyiradi za baada ya swala ya faradhi na mfano wa hayo. Haifai kuzidisha ile idadi iliyowekwa. Ukasema mimi Ramadhani mwaka huu nitafunga siku 30 au nitafunga siku 40, nitafunga siku 31 kwa sababu wapenda sana dini wewe, ukaongeza idadi. Au baada ya zile 33 nyiradi za subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kila moja mara 33, unasema mimi naweza kuleta 70 70, wewe nitafanya 70 70. Ambapo hapana, ni 33. Tumeelewana? Kwa ufupi ni kuwa haifai kubadilisha utaratibu wowote uliowekwa na sheria kwa kutumia rai au maoni binafsi katika mambo ya ibada, na kufanya hivyo ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni kwa ibada ambayo ni muqayyada. Aina ya pili ni zile ibada ambazo ni mutlaq, hazikufungwa kwa kaifia maalum au mtindo maalum, wala hazikufungwa na mahali maalum au wakati maalum au idadi maalum. Si sahihi, sio sawa ibada kama hizo kuzifunga kwa mitindo na idadi na mahali na wakati ambao sio wakati uliowekwa na sheria, kiasi ambacho kufunga huko unazokuleta wewe kunadhaniwa kwamba ndio makusudio ya kisheria. Sasa tuiangalie ibada ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada ina wakati maalum? Tuanze na wakati kwanza. Jawabu, hapana. Ni jambo ambalo linatakiwa liwe katika moyo wa Muislamu na matendo yake muda wa kuwa yuko hai hapa duniani. Si jambo lililofungwa na wakati kwamba mwezi huu ndio ule mwezi wa kumfurahikia Mtume. Hii ni ibada ya kila siku, kama vile kumpenda Allah, kama vile kumwadhimisha Allah, kama vile kutawakali kwa Allah, kumuogopa Allah. Ni jambo linatakiwa lipo lile linaambatana na nafsi yako kila wakati, popote ulipo. Ittaqillaha haithuma kunt.
Hivyo hivyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lisilo na wakati maalum, wala jambo hili halina idadi maalum kwamba kipimo chake au idadi yake ni hizi, halina idadi maalum. Wala jambo hili halikufungwa kwa kuwekewa mahali maalum kwamba ukiwa mahali fulani ndio utakiwa umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukikaa mahali fulani hapana. Kadhalika ni ibada ambayo haikuwekewa mtindo maalum na kaifia maalum. Sasa tulipokuja katika sehemu hii sasa, kwa kuwa sisi tuamini penda na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada na tumeamrishwa kwa wajibu tufanye hivyo, sawa, na ni ibada ambayo haikuwekewa mtindo maalum. Ndiyo maana sasa aya hii katika sura Yunus. Sura Yunus ni katika sura zilizoshuka Makka. Sura Yunus ni katika sura zilizoshuka Makka. Ukirejea katika misahafu utalikuta hilo. Hii ni sura ya 10 kwa mpangilio wa msahafu huu wa rasmi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ni katika sura za Makka, bali mtiririko wa aya zake tukisoma utaona ni katika sura za Makka. Haya, tujalie hata hiyo ya Madina, lakini sura imeteremka na aya hii bilkhusus ikateremka katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba wakiwepo, washahadu tanzila waamilu bitawiliha, bitawili alaya au bitawili alquran. Wao walikuwepo aya hii ikishuka, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Suali, wao waliifanyia kazi vipi? Mtume swalla salam akafundisha vipi huku kufurahika? Amefundisha tufurahike vipi? Maswahaba wamefurahikia vipi aya hii? Yani wameitekeleza vipi katika kufurahika kwao? Walisimama wakarukaruka, mtume huyo, mtume huyo, wakashereheka pale kwamba mtume amekuja au mtume yuko au mtume kazaliwa. Walifanyaje? Yani hili nukta muhimu sana kwa Waislamu walio na akili na ambao Allah amewafikisha akawapa hidayah. Ukiwauliza swali kama hili, kama alikuwa akifanya jambo hapo awali hakuwa akijua wala hili alikumpitikia, ukimuuliza swali kama hili, kwa kuwa yeye ataka haki, umkamate tena hapo. Ni kweli? Kwani maswahaba walielewaje aya hii? Atakuuliza wewe. Sasa wewe ulete ujeuri wao kwamba wewe bwana, kwani kila kitu lazima maswahaba? Kwani feni ilikuwepo? Afu lete maneno yake, utamkosa. Mpe jibu la kisawasawa kwamba maswahaba walipoamrishwa kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka aya hii na kusomewa aya hii, mmoja akashika dufu, huyo akashika dufu hii kama ni Abu Bakar, dufu nyingine akaishika Umar, dufu nyingine akaishika Uthman, ile mirwasi vile akashika Ali, au akashika dufu nyingine kama manake wenyewe wanazipangilia. Hata nitakuja kueleza siku nyingine, kuna kitu kinaitwa samaa. As-samaa zamani ilikuwa kwa masufi Alafu kule Hadhramaut sehemu za Tarim akaja mwana wa chuoni mmoja Abdurrahman bin Anas Saggaf akaanzisha samai, lakini yapigwa dufu 12 na zile mirwasi 12 mpaka leo yapigwa hivyo hivyo, kwamba hii ni sunna yake na firimbi juu. Tayib, tuache mambo haya, tutarudi kuyazungumzia mara nyingine. Lakini nataka kusema kwamba sasa wao walivyofahamu katika kuifanyia kazi aya hii, ule ufahamu wao sisi tunauhitajia.
Kwanza, kwa nini tuende mbali kwa masahaba? Si Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inapokuja amri na yeye pia huingia akiamrishwa, ila itakapokuwa kumekuja karina au imekuja nasi ya kumhusisha kwamba hahusiki kwenye amri hiyo. Yeye aliifanyia kazi vipi amri hii sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sasa hili lilikuwa ndio darasa letu jingine kwenye nukta hii. Alafu kwani katika kuitafsiri Qur'an hivi inatujuzikia sisi Waislamu kuanzisha tafsiri ambazo hazijulikani kwa as-salaf, tukawa tunatononoa na kuchambua pale, tunatoa mambo ya kiibada, fawaidi zile za kiibada mpya mpya, ibada mpya zinazokuja kwamba kwa aya hii sasa hapa itabidi tuongeze swala nyingine ya sita kwa mujibu wa aya hii. Ikawa watu wanavumbua tu ibada. Kwa hiyo baada ya miaka 200 huko mbeleni kuna ibada nyingine itakuja kuvumbuliwa na wataalamu, wataiongeza kwa sababu ya utaalamu waliokuwa nao, au ibada ni zile zile zilizokuwa zimewekwa katika sheria. Sasa kuna akwali hapa nilikuwa nimezikusanya za wanawachuoni katika jambo hili, lakini naona wakati mturuhusu, tutasoma chache katika maneno. Miongoni mwa maneno mazuri ya wanawachuoni ambayo yanawafaa Ahlus Sunnah wal Jamaa, sababu watu wengine ukiwaambia maneno kama hata pia naye Wahabi. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala, kitabu chake ni As-Sawa'iq al-Mursala. Kuja mtu alikuwa wanawachuoni al-Mawsili akafanya ikhtisar, lakini maneno yale yale kibakisha ni maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah. Anasema hivi katika juzu ya pili ukurasa wa 128 kwa mujibu wa chapa yangu, anasema inna ihdatha alqawli fi tafsiri kitabillahi alladhi kana as-salafu ala khilafihi yastalzimu ahada amrayn. Sikiza kwa makini. Hakika kuzusha kauli katika tafsiri ya kitabu cha Allah, tafsiri ambayo au kauli ambayo salaf walikuwa kinyume na tafsiri hiyo, hilo linalazimu mmoja katika mambo mawili. Yani wewe watoa tafsiri katika Qur'an na katika maneno ya Allah, unaleta kauli kinyume na vile walivyokuwa wamefahamu au wameleta as-salaf. Hili jambo hulazimisha moja mambo mawili, imma an yakuna khata'un fi nafsi au khata'an fi nafsi, ima kuwa hiyo tafsiri hiyo kauli ni makosa katika dhati yake, au takuna aqwalu salafi almukhalifatu lahu khata'an, au kuwa zile kauli za as-salaf zenye kukhalifiana na yeye au zenye kukhalifiana kauli hiyo ni makosa. Wala yashukku aqilun, wala yashukku aqilun annahu aula bilghalati walkhata'i min qawli salaf, wala hatatia shaka mwenye akili kwamba yeye mwenye kauli hiyo, yeye mwenye tafsiri hiyo ndio anastahili zaidi kuwa katika makosa kuliko kauli ya salaf. Yani wewe watuletea kwenye Qur'ani tafsiri na kauli ambayo asalafu hawakuisema. Kwa nikisema tafsiri ni ile tawili ambayo wewe unaileta sasa katika kuyafanyia kazi yale maneno. Nini maana faliyafrahu? Ukatuonyesha kivitendo kwamba ile faliyafrahu ni hivi, au maana faliyafrahu ni kivyovyote. Na ukitaka kujua kwamba hawa jamaa hawana dhabiti katika hili, siku za nyuma kidogo niliwahi kumjibu mimi Abu Eid, wacha mambo ya mwezi, lakini katika YouTube huko ilikuwa na maneno yake akizungumzia kuhusu Maulid, na akawa anamnukuu mwenye Al-Mawsu'a Al-Yusufia.
Akawa kuna maneno anayozungumza, asema hivi, nilimnukuu akisema mjadala sio kuadhimisha kuzaliwa kwake, kwa sababu kuadhimisha kuzaliwa kwake kila Muislamu lazima akubali. Sawa. Tatizo lililopo ni mfumo gani? Yeye mfumo wake ulikuwa ni kufunga. Huku kufunga ndio maana ya kukusanyika hiyo, kwa sababu kufunga anajenga sura ya kutukuza kuzaliwa kwake. Akaeleza hapa akasema hivi, kuna hawa wanaadhimisha siku ya uhuru kwa kuhudhuria gwaride, na kuna hawa wanaadhimisha siku ya uhuru kwa kufanya usafi wa hospitali. Kwa hiyo kivyovyote vile wewe, si Mtume alifunga, wewe waweza kuadhimisha kivyovyote. Si kama vile siku ya kuadhimisha siku ya uhuru mathalan, wale wanafanya usafi hospitali, wale wasifagia barabara, wale wanakwenda kuchimbua mitaro ya maji taka huko ili ipitishe maji vizuri, wengine za gwaride, wengine washangilia, washika vibendera, wapepea pepea hivi. Basi ndio hivyo hivyo, ndio maana yake tunasema hivyo hivyo kwa kumfurahikia Mtume kivyovyote. Unataka wewe uruke, ule aruke ruke, yule mwingine apige ngoma, mwingine yule aimba, mwingine ndio sijui wanafanya usafi wanafagia, mwingine wamepamba barabara. Basi ili mradi kila mmoja kivyake. Mtume swalla salam mwenye kafunga. Mnaelewa ibada hiyo? Hiyo ibada hiyo ya kumfurahikia Mtume swalla sallam, mmepewa uhuru mfanye mnavyotaka. Patakuwa na ibada tena? Patakuwa na ibada tena kwamba kila mmoja ni kama vile watu kufurahikia mambo fulani, uhuru na kadha, kila mmoja afanye anavyotaka. Kwa hiyo tafsiri faliyafrahu, basi wewe fanya unavyotaka mutlaq, haijafungwa hii, haijawekwa, haijafungwa. Sawa. Sasa al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala analitanabahisha hili kwamba hili jambo ni jambo la hatari, haifai mtu kuzusha tafsiri katika kitabu cha Allah na kauli ambayo as-salaf wako kinyume na hilo. Kwa hiyo hivyo unavyofanya wewe ni kinyume na unavyofanya salaf. Unataka utuambie as-salaf walifanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Au hatupaswi sisi kujua? Au sisi hatupaswi kuuliza? Yani tukae kimya kabisa. Sheikh fulani kasema ndio ndio bwana, sawa bwana, amesema basi yafaa. Tusiulize sisi kwamba mambo haya yalipelekwa vipi, kwa utaratibu gani. Usiulize, kaa hivyo kimya. Wewe angalia tu watu wanaofanya ufuate. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, si ndio hiyo? Haya, al-Imam al-Hafidh Ibn al-Hadi katika Sarim al-Munki pia naye amesema neno kama haya katika ukurasa wa 427, wala yajuzu ihdathu ta'wili fi aya au sunnatin lam yakun ala ahdi as-salaf arafuhu wala bayanuhu lil-umma fa inna hadha yatadamman annahum jahilu al-haqqa fi hadha wa dhallu anhu wahtada ilayhi hadha al-mu'tarid al-mutaakhir. Anasema imamu huyu haifai kuzusha ta'wili, tafsiri katika aya au katika sunna ambayo haikuwepo katika zama za as-salaf, haikuwa katika zama za salaf wakiijua ta'wili hiyo, wala hawakuwa wameibainisha ta'wili hiyo kwa umma, kwa sababu hili litakusanya kwamba wao hawakuijua haki katika hili na wamepotea kuiacha hiyo haki, na ameanguka huyu mwenye kuwapinga aliyekuja baadaye. Lakini nataka nimalizie na maneno ya Imam Shatibi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-Muwafaqat, juzu ya 3 ukurasa wa 56 mpaka 72. Kalizungumza kwa kirefu swala hili, lakini tunazungumza kidogo tu. Anasema al-Imam, kullu dalilin shar'iyyin la yakhlu an yakuna ma'mulan bihi fi as-salaf al-mutaqaddimin daiman au aktharan. Kila dalili ya kisheria Haiepukani kuwa ni yenye kufanyiwa kazi kwa salaf waliotangulia, ima ni daima wamefanyia kazi au kwa mara nyingi, au la yakunu ma'mulan bihi illa qalila, au kuwa si yenye kufanyiwa kazi isipokuwa kidogo tu, au fi waqtin, au imefanyiwa kazi katika wakati fulani, au yathbut bihi amalun, au thibiti kwayo amali. Fahadhihi thalathat aqsam. فذكر القسم الأول والثاني عن من ثم قال ile kismu ya kwanza na ya pili, na kisha akasema alqismu الثالث alla yathbut 'an alawwalina annahum 'amilu bihi ala hal, ni kuthibiti kwamba alla yathbut, ni kutothibiti 'an alawwalina, kutoka kwa wale waliotangulia, wale wa mwanzo, annahum 'amilu bihi, kwamba wao wameifanyia kazi ala hali, kwa hali fulani, kwamba haikuthibiti kuwa wameifanyia kazi sawa. Fahuwa ashaddu min annahu ala ma za'amu laysa بدليل عليه البت، إذ لو كان دليلا لم يعزب عن فهم هؤلاء الصحابة والتابعين. Naona kutokana na wakati nitakuwa nafukuza maneno, itakuwa si sawa, hatuwezi kuleta faida kuanzia maneno ya Ibn Qayyim na Ibn al-Hadi na haya ya Shatibi na mengineyo, insha Allah tutaweka katika majlisi nyingine. Kwa hiyo itakuwa hakuna haja ya kuyaweka katika darasa ya sasa, tuiondoe ili tupate mukhtasar. Lakini nataka kusema mukhtasar wa maelezo yangu. Sisi tunakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, na sisi Waislamu tumeamrishwa tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuifurahikie rahma. Sikutaka kuleta mjadala kwamba tufurahikie kuzaliwa kwake, tufurahikie kupelekwa kwake, kupewa kwake utume. Kuna siku inajulikana ndio siku aliyopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, ambao ni rahma kwa viumbe pia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo siku ya kupewa utume yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndio mtume sasa kwa watu. Siku ya hijra, siku kukamilishwa dini, na maneno ya Umar akiwaambia Mayahudi baada ya kuteremka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kama ilikuwa kuna siku ya kushereheka na kufanya Eid, basi ilikuwa ni siku ile, kwa maneno ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kwa nini ikawa wao hawakulifanyia kazi hili? Yani nikisema hawakulifanyia kazi kama tunavyofanyia kazi sisi, sawa. Alafu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliadhimisha siku ya kuzaliwa kwake kwa kufunga, sawa, twafaa sisi kumkiuka? Yani miongoni mwa kudhihirisha furaha ni kufanya hivi. Je, sisi tutafunga Jumatatu kwa kuadhimisha ndio siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuna jambo jingine? Na je, tuweza kuihamisha siku hii kutoka Jumatatu tukaipeleka tarehe 12 ya mwezi wa mfungo 6? Unanielewa kwamba sasa hii Jumatatu ilikuwa ni tarehe ngapi? Khilafu zimekwenda, wengine Ramadhani, wengine tarehe 18 mfungo 6, wengine tarehe 10, tarehe 12 mfungo 6. Tumeshakubaliana. Je, ile Jumatatu tuweza kuihamisha pap tukaleta mfungo 6? Ikawa ndio siku sasa ya kufunga, ile tarehe 12 ya mfungo 6 ndio siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukubaliane hivyo, tufunge kwa nia kwamba tufunga Jumatatu. Inawezekana hiyo? Ukiitazama hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa siku ya kufunga Jumatatu akajibu kwa illa murakkaba. Illa murakkaba hii ukiipangua namna hii lengo lipatikane. Nitakuja kuelezea siku moja, kwa sababu hata mwenye Swaika ameleta mjadala mrefu sana akiminyana, akimjibu Sheikh Abu Bakar al-Jazairi, sababu Sheikh Abu Bakar al-Jazairi naye ana kitabu chake chaitwa niko nacho kile kitabu, ana vitabu viwili ameviandika, Al-Ijhaf na kitabu kingine ameandika kiitwa Waja'u Yarkudhun, kitu kama hicho, au Waja'u wa hum yarkudhun. Jirisala kidogo hivi, kunacho siku nyingi, akiyazungumzia pia mambo ya maulid na mambo ya bid'a. Sasa akawa anamjibu pale kwamba yeye katika aliyoeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Hakuadhimisha tarehe 12, aliadhimisha siku ya Jumatatu. Sawa. Sasa akaanza kuleta mambo ya kimantiki pale, lakini hiyo Jumatatu ilikuwa ni siku ya kuzaliwa na Mtume alizaliwa tarehe 12. Kwa tarehe 12 itakuwa basi kuna maana na kuna hisi. Akazungumza vitu kama hivyo kiakili akili kuonyesha kwamba basi na hiyo siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tarehe 12. Kwa hiyo ukifunga hapa utakuwa umepata huku, ukishiriki basi. Akazungumza hivyo, akatumia nguvu nyingi, lakini jawabu lake fupi tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu kufunga siku hii, hadithi amepokea Muslim katika kitabu chake sahihi as-sahih, hadithi nambari 1162 kutoka kwa sahaba Abu Qatada, Allah amridhie. Aliulizwa kuhusiana na saumu ya Jumatatu, akasema hivi: fihi wulidtu wa fihi unzila alayya, katika siku hiyo mimi nimezaliwa na katika siku hiyo niliteremshiwa wahi. Kwa hiyo naifunga siku hii kwa sababu ya mambo mawili. Kwa ile imekuwa ni murakkab, mpaka kuifunga siku ile ni kwamba ndio siku aliyozaliwa na ndio siku aliyopewa wahi. Ukiihamisha siku ya Jumatatu ukasema tutaifanya tarehe 12 ya mfungo 6, ambayo pengine ikawa ni Jumatano au ikawa Alhamisi au Jumamosi au Jumapili au Jumanne, haya mawili huwezi kuyapata. Kama kweli tarehe 12 Jumatatu hiyo ilikuwa ni tarehe 12 ya kuzaliwa kwake, lakini Jumatatu hiyo sio ile ya kupewa wahi. Wewe ushakwepa ile illa murakkaba, na jambo hili limepandanishwa, imekuwa kwa illa murakkaba. Tuje kusoma nusus za kisheria ambazo zimebeba illa murakkaba, haifai kuzipangua. Sasa hiyo mantiki yako peleka huko, tuhitaji sasa. Alafu angalia sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kuadhimisha siku ile kwa kufunga, na mfano uko wazi katika jambo, mfano siku ya Ashura. Hili ndio kulizungumza mara nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga Ashura. Alipofika Madina akawakuta Mayahudi wanaiadhimisha na kuisherehekea siku ile. Akauliza hii nini? Akaambiwa hii ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza Firaun na kaumu yake na akamuokoa Musa na watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko wao, tufungeni sisi. Mnaonaje siku ile na sisi tukaanza kupiga madufu? Si Mtume akafunga, sisi siku ya Ashura tunaona tufurahike ushindi. Yafaa kweli? Ipo hiyo. Hamjanielewa? Yaani hiyo ipo. Sasa sisi tuache lile alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huu ndio utaratibu, tubadilishe utaratibu ule wa kusherekea ushindi mkubwa kabisa ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliliangamiza jitawaghuti kubwa katika ulimwengu, nalo ni Firaun alayhi la'inullah tatra, na kumuokoa kalimuhu sallallahu alayhi wa ala nabiyina wasallam, ambaye ni Musa alayhi salatu wassalam na wana wa Israeli pamoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anadumu kuifunga na akaamrisha kwamba tuwakhalifu Mayahudi, tufunge siku ya 10 na siku ya 9 kabla yake. Sisi kwa ule ujuaji wetu tunajua sana, tukaona si Mtume kafunga, si tuweze kuzoa takataka barabarani tukasherehekea. Sisi ingine tukaona kwamba tufanye kadha. Naona nimejikuta naanza kutoa maelezo, hizi ni hoja nyingine zitakuja, lakini katika vitu ambavyo vinafungamana na hili swala kufurahika, haya takiwa yatajwe kwa pamoja, lakini sasa wakati haukunjuki. Inshallah tutakuja katika maelezo mengine kuja kulizungumza hili, na huu ni mjadala au maelezo ya kielimu. Anataka kubabadua, anataka ababadue kielimu, wala hahitajiki misuli katika hili, wala maneno yasiyofaa, maneno yasiyokuwa na nafasi. Tunajadili mambo na hoja kwa kielimu. Walillahi alhamdu wal minna. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.